Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulimaliza kuzisoma ayat zinazozungumzia babul amri biadai al-amana. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Hudhaifa, na wanasema neno Hudhaifa linapokuja ala al-itlaq bila ya kutaja ibni nani, itakuwa ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Sawa. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Hudhaifa, Mwenyezi Mungu amuie radhi, qal, amesema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadithaini, ametuhadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi mbili. Qad raaitu ahadahuma, moja kati ya hizo mbili nimeshaiona. Wa ana antadhiru al-akhar, nami ninaisubiri nyingine. Hadathana anna al-amanata, ametuhadithia kwamba uaminifu nazalat fi jadhri qulubi rijali, umeteremka kwenye mashina ya mioyo ya watu. Thumma nazala alquranu, kisha ikateremka Qur'an. Faalimu min alqur'ani wa amilu min as-sunnah. Faalimu, wakajua ama wakajifunza, min alqur'ani, kutoka ndani ya Qur'an, wa alimu min as-sunna, na wakajifunza kutoka katika sunna. Thumma hadathana an raf'i al-amana, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza na kuhadithia kuondolewa kwa amana. Faqala, akasema, yanamu ar-rajulu an-naumata, atalala mtu usingizi mmoja. Fatuqbadu al-amanatu min qalbihi, itachukuliwa amana kutoka katika moyo wake, kwa maana uaminifu. Fayadhallu atharuha mithla alwaqtu, itakuwa athari ya hiyo amana mfano wa alama ya kuungua. Alwaqtu sio alwaqtu kwa kafu, alwaqtu ni alama ya kuungua pahala, athari ile inayobaki baada ya kutolewa amana. Thumma yanamu naumata, kisha atalala mtu usingizi mmoja. Fatuqbadu al-amanatu min qalbihi, itaondolewa na kuchukuliwa amana kutoka katika moyo wake. Fayadhallu atharuha, itabaki athari yake, mithla athari almajli, mfano wa athari ya lengelenge. Majli ni lengelenge. Lengelenge kwa wale watu wa vijijini, mfano mtu umeenda kijijini, wewe maisha yako yalikuwa mijini, ukajifunza kule, ukashika panga au shoka kulima, kukata, kukecha. Kwa vile zile kazi ngumu ngumu hujazoea, baada ya muda ukiangalia mikono inatengeneza malengelenge kama aina fulani ya vijijipu hivi. Kajamrati dahrajatahu ala rijlik, kama vile hilo lengelenge, kajamri, kama vile kaa la moto, dahrajtahu ala rijlika, uliloliviringita au kubimbirisa juu ya mguu wako, fanafita, likavimba, fatarahu muntabiran, ukalikuta limevimba. Muntabira bimaana murtafia, limenyanyuka. Walaisa fihi shay'un, na hakuna ndani yake chochote. Thumma akhadha hasa, Fadahrajahu ala rijlihi, kisha akachukua changarawe au vijiwe akavizungusha zungusha juu ya mguu wake. Fayusbihu nnasu yatabayauna fala yakadu ahadun yuaddi al-amana. Fayusbihu nnas, basi watakuwa watu kwa kule kuondolewa amana, yatabayauna, watakuwa wanauziana, huyu anamuuzia huyu na huyu anamuuzia huyu. Fala yakadu ahadun, haikaribii kwa yoyote, yuaddi al-amanata, kutekeleza amana, hatta yuqala, mpaka itafika pahala patasemwa, inna fi bani fulanin rajulan amina, katika ukoo wa watu fulani kuna mtu mwaminifu. Yani ile uaminifu umepotea mpaka inafika pahala familia nzima anajulikana mtu mmoja tu. Hatta yuqala lirrajuli, mpaka itafika pahala itasemwa kwa mtu, ma ajladahu, ma adhrafahu, ma aqalahu. Ma ajladahu, uhodari ulioje kwa mtu huyo. Ma adhrafahu, uzuri ulioje kwa mtu huyo. Ma aqalahu. Hizo ni katika zile af'ali almadhi. Kuna ma af'ala na af'il bih. Wama fi qalbihi mithqalu habatin, na hakuna kwa mtu huyo ndani ya moyo wake uzito wa punje, min khardalin, itokanayo na bizari nyembamba. Khardal ni bizari nyembamba, minal imani, ya imani. Walaqad ata alayya zamanun, Hudhaifa anasema kwa hakika umenijia kwangu mimi nyakati, wama ubali ayyukum bayatu, na wala sijali ni yupi kati yenu ninayemfanya naye biashara, kwa maana nayemuuzia. La in kana musliman, nasema kwamba ikiwa huyu ninayemuuzia ni Muislamu, la yaruddannahu alayya dinuhu, basi atanirejeshea kwangu mimi ile dini yake, kwa maana ninafanya naye biashara bila ya kuzingatia uaminifu aliokuwa nao. Kama dini yake, kwa maana ni kama mwanadini, basi ile dini yake ndiyo itakayofanya anirudishie amana yangu. Wa in kana nasraniya au yahudiya, na kama huyo ninayefanya naye biashara ni Mkristo au ni Myahudi, la yaruddannahu alayya sa'ihi, basi atarejesha kwangu mimi zile juhudi zake anazozitoa. Wa amma al-yawm, ama leo, fama kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulana, ama leo kwa sababu amana imepotea, fama kuntu ubayi'u minkum, sikuwa ninamuuzia yeyote katika nyinyi, illa fulanan wa fulana, isipokuwa fulani na fulani. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imepokelewa na maimamu wawili wa hadithi, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim rahimahumullah. Qauluhu, Imamu An-Nawawi anafasiri yale maneno na misamiati moja moja yaliyokuja katika hadithi. Qauluhu, kauli yake aliposema jadhri bifathi al-jim, kwa kuitia fatha jim, wa iskani dhali, na kuipa sakni dhal. Jadhri almu'jama, tunasema kuna almu'jama na muhmala. Mu'jama ni ile yenye nukta na muhmala isiyokuwa na nukta, na kama haina nukta itakuwa ni dali na wala sio dhali. Wa huwa aslu shay'i, na jadhri ni shina la kitu. Jamu yake judhur, mashina. Walwaktu, na neno alwaktu kwa kafu sio kwa kafu, bitai kwa te, almuthanna yenye nukta mbili, ndo maana ya muthanna. Min fawqu, juu, kwa maana te sio ye. Anasema al-atharu al-yasiru, alwaktu maana yake ni athari ndogo. Walmajlu bifathi aljim, kwa kuitia fatha, bifathi almim, kwa kuitia fatha mim, wa iskani aljim, na kuipa sakne jim. Wa huwa tanaffutun fil yadi, na almajlu ni uvimbe Ulio mkononi, ndio hiyo tulizungumza lengelenge. Wa nahwiha, na mfano wa hiyo lengelenge. Min athari amalin, mara nyingi hii inatokana na athari ya kufanya kazi, wa ghairihi, na lingine. Hata bakora, muda mwingine ukipigwa bakora nyingi na mwalimu na vimba, au kama vile hujawahi kutwanga, kama vijijini kule hujawahi kutwanga twanga, basi mpaka mikono ikalengelenge, au kushika panga kama hujawahi kulima, au kama hujawahi kushika shoka. Qauluhu, kauli yake aliposema muntabiran, kule aliposema kajamrin daharajtahu ala rijlika fanafita fatarahu muntabiran. Neno muntabiran ay murtafian, lenye kunyanyuka. Wa qawluhu sa'ihi alwali alayhi, yule mtawalia wake. Hadithi hiyo kama tulivyosema imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Tutakuja kuanza wa an Hudhaifata wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.